Sijui ni bovu, sijui maji ni hamna, gari linatoka Mzinga ndo linakuja kufanya hii. Sasa hatuelewi huyu mzee alikuwepo ndani au hayupo. Swala kama hili serikali tunaomba muwe mnafuatilia vitu kama hivi. Hivi vitu ni vikubwa. Mkoa wa Morogoro gari fire ndo inategemewa. Leo hii fire haina maji, sijui ni mbovu, wanashindwa kudhibiti hivi vitu. Nyumba imeteketea na hii bila ya Mzinga, ina maana nyumba zote hizi zilikuwa zinateketea. Serikali tunaomba muangalie hili swala. Yaani kazi yao serikali ni kuangalia vitu vya kijamii kama hivi, sio bajaji, pikipiki, sijui nini. Hivyo vitu sio vya msingi. Vitu vya msingi ni hivi. Leo hii mama huyu kapoteza hii nyumba, akija kuangalia hivi na alikuwa hayupo, angekuja hivi sasa anakuja pressure anakufa. Hivi vitu vimesababishwa fire. Fire ni wazembe, tena wazembe wa kupindukia. Yaani ni wazembe fire. Wana kazi ya kupita kwenye maduka na kuangalia extinguisher, extinguisher. Wanashindwa kuweka maji kwenye magari yao. Wanapita kwenye maduka na kuangalia na kuchukua rushwa. Hivi vitu ndo vya kufuatilia.
Yaani hivi unavyoona hawa wanaozima wametoka Mzinga. Yaani Mzinga mpaka Sabasaba ni far away. Yaani ni mbali mno. Hii nyumba inapoungua na ofisi ya zimamoto ya Morogoro ilipo ni hatua miguu mitano tu unafika. Na hili mheshimiwa mbunge sio la kwanza, hili ni jambo karibuni la tatu. Hapa juzi kuna mabanda yameungua ya mafundi seremala mkoa wa Morogoro. Tumewaita fire zimamoto, wanakuja maji hawana. Mwaka juzi kuna banda la mafundi wa seremala liliungua. Tukafuata zimamoto mpaka wananchi wenyewe tukaanza kuzima moto. Wanafanya kazi gani? Wanafanya nini? Kazi yao ni hipi? Mkuu wa mkoa, mheshimiwa mbunge, rais, ili likufikie. Sisi wananchi wa Morogoro tumechoka na fire zimamoto letu la mkoa wa Morogoro. Tunaomba utufanyie ustaarabu.
Na huduma hii tukikosa kwa mjini Morogoro itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Morogoro sitokubali wananchi wangu wanapata matatizo namna kila siku moto moto moto, alafu hakuna kinachowasaidia. Hicho mimi sitokubali. Kwa hiyo ndio maana nimeamua sasa hivi tuondoke bega kwa bega na kikosi cha zimamoto tukaangalie hiyo gari ili lirekebishwe. Kama leo hii linaweza katembea, litembee leo hii. La pili, ningeomba, kwa sababu huu mtindo upo, tunapokuwa tuna vifaa hivi tunavifanyia shughuli binafsi, tuache. Mtu kakosa maji anapelekewa maji, hata ambulance zinazotoa zinapakia mpaka mitumba. Hiki kitu tuache jamani, tuacheni, tuacheni. Hizi ni vifaa kwa ajili ya huduma ya wananchi wakati wa matatizo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa viongozi wa idara hizi ambazo wanashughulikia, waache. Hata ili gari likitengenezwa litulie, lisubiri tu dharura, lisiwe tu maji limekosa nyumbani kwangu linapeleka maji tu huku moto unawaka, gari limeharibika. Mimi nawaomba, lakini kwa sasa hivi kama mbunge wa jimbo la Morogoro nitachukua dhamana lile gari lipone.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.